Mfuaji, mfuaji, yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Grey mwanangu,
Abe shangazi.
ni muda mrefu toka tuachane.
Ya, ni kweli unachokizungumza.
Mara ya mwisho ulikuja hapa na mume wako, unakumbuka vizuri?
Sijawahi kupoteza kumbukumbu shangazi.
Nini kilifuata baada ya hapo? Kwa sababu umekuja katika muonekano tofauti kabisa. Sikutarajia kukuona katika mazingira haya. Binti uliyokuwa katika mikono yangu, nilikupenda, niliona ukivaa vizuri na muonekano mzuri, lakini kwa sasa hivi hapana. Muonekano wako, sura yako, mavazi yako, yani sikuelewi. Hebu niambie nini kimetokea mtoto wangu?
Shangazi, sijui nianze wapi kwa ajili ya kusemea kile kilichonitokea mimi. Kiufupi roho yangu inauma sana. Nakumbuka nilikuja kwako kwa ajili ya kusuluhisha ndoa yangu. Ulisuluhisha ndoa yangu vizuri. Namshukuru Mungu ndoa yangu iliimarika. Ila baada ya kutoka hapo nienda kwa mamangu mzazi.
Hebu nyamaza kwanza usilie. Hebu ninahitaji kujua, nyamaza usilie. Naomba uniambie kila kitu. Ninahitaji kujua kila kitu. Nini kilitokea kwa mama yako mzazi? Ndoa yako iliingia kitu gani?
Hivi shangazi, yule mamangu mzazi kila mamangu wa kambo?
Wewe unauliza swali rahisi. Ni mama yako mzazi.
Hapana. Angekuwa mamangu asingenifanyia unyama ule alionifanyia mimi.
Ni kitu gani amefanya? Mbona hutaki kuniambia? Hebu niambie tu moja kwa moja. Najisikia vibaya na maumivu. Hebu nyamaza kwanza kulia. Ninahitaji kupata habari za kwako kabisa. Nyamaza kwanza kulia.
Shangazi,
Nini
nilitoka kwa mume wangu kwenda kwa mamangu mzazi. Nikamweza kile kichwa kwa mume wangu mimi. Alinishauri kufanya kazi.
eh? Kazi?
Ndio.
Kazi gani?
Nilienda kufanya kazi ya kufua kwa watu.
Kufua? Ulifikia stage ya namna hiyo Agi?
Nilifanya ile kazi kwa ajili ya kupata pesa na kumtumia mamangu awe ananitunzia.
Agrey. Agrey ni mama yako alikuwa akupi pesa ya matumizi.
Baada ya hapo nilikuwa nikimpelekea pesa aweze kunitunzia. Ila baada ya mamangu kujua kwamba anafanya kazi yoyote ile, aliweza kunifukuza kurudi kwa mama yangu. Ila baada ya kufika kule,
Agrey, ina maana kuniambia kwamba ulisahau njia ya kuja nyumbani kwangu. Ulisahau. Nimekulea katika misingi mizuri sana, nikakuozesha katika ndoa imara. Kwa nini ukurudi tena kuchukua ushauri kwangu?
Nakumbuka mara ya mwisho ulikuja na mama kwa ajili ya kuomba ushauri. Ilikuwaje baada ya mambo kuwa mabaya ukaenda kwa mama yako?
Shangazi, ni kweli nilibahatika kupata mwanaume anayenipenda, lakini alikuwa mwanaume mwongo sana kwangu.
Agi, mbona mwanaume alikuwa akikupenda sana Agi mwanangu?
Hapana shangazi, kosa moja lilisababisha ndoa yangu mimi ikavunjika.
Agi,
Kosa moja lilisababisha mimi kutengana na mume wangu.
kipo chanzo. Naomba nikuulize kitu. Kwa nini uliruhusu ndoa yako kuvunjika kwa urahisi hivyo? Wakati unafanya kazi ulimwambia baba yako, mume wako kwamba unafanya kazi?
Mama alinizuia nisimwambie chochote. Baada ya kufika mamangu alinibadilikia na kunifukuza.
Ah.
Aliniambia hawezi kuishi na Msimbe ndani ya nyumba yake.
Yaani wewe Msimbe. Yaani wewe ni Msimbe ambaye ni mtoto wake?
Alinitukana matusi mengi sana. Aliniita mimi shetani.
Mama yako huyu?
Mpaka mbona sina sehemu yote ile ya kuishi. Sina sehemu yote ile ya kwenda. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho lilobaki shangazi.
Agi, lakini pia umekosea. Kipindi chote hicho kwani ukuweza kuja? Kwa nini? Kwani nilikulea vibaya? Sikuwa na mapenzi na wewe? Agi, usahau ndoa yako itokea mikononi mwangu mwanangu. Ulivyoolewa ukawa na maisha mengine, ukaona mama yako ni bora kuliko mimi, hata ushauri wangu kuweza kuukumbuka. Agren, kama mama yako kadiriki kukufukuza katika nyumba, mimi na wewe tutakwenda kule, tutazijua mbivu na mbichi. Ali yako kiguseja.
Karibuni vijana wangu.
Mzee, tunashukuru sana
Habari za nyumbani huko?
kule kwema.
Sijui niwasaidie nini.
Kama tulivyokuambia mzee, sisi tumekuja kumfata mke wetu kwa sababu ya yale matatizo yaliyotokea. Ni kweli hawa ni binadamu, yanaweza yakaisha, yakasuluhishwa, ndio maana tumekuja kwako. Tukaona kwamba ni vyema arudi kwenye mji wake, kwa sababu sioni haja yoyote ya kuendelea huyu aishi peke yake, huyu arudi nyumbani. Makosa waga yapo kwenye ndoa.
Sasa unajua umeongea sana, nimekusikiliza, lakini sijakuelewa. Yaani main point yako ni nini?
Yaani kiufupi tu ni kwamba tumekuja kumchukua mke wetu kwa yale yote yaliyotokea, tunaomba msamaha yaishe
Mke wenu nani? Eh?
mwanao.
Nani aliwaambia yuko hapa?
Yupo hapa baba, sababu ni mimi nilikuja nikamkuta.
Ulimleta wewe?
Hapana, alikuja mwenyewe.
Alikuja mwenyewe kwa sababu alitoka mwenyewe hapa.
Hapana, kutokana na matatizo yetu ambayo ilikuja kutokea ndio akawa amerudi huko, lakini ni traffic hapa na pale mzee, sio kama makusudi.
Eh. Kumbe mna matatizo. Yapi hayo? Kwa nini hujaja kuniambia kama mna matatizo? Kwa sababu unakumbuka wakati na kuozesheni mliambiwa kwa shida na raha. Leo kumetokea matatizo, sijui mwanangu umempeleka wapi, alafu unakuja kumfata hapa. Kama ulimleta, niambie mwanangu yuko wapi kwanza, alafu ndo tutaongea.
Unajua mzee, ndio maana
Ngoja kwanza, sio ndio maana. Niambieni mwanangu yuko wapi.
niliongea na dogo akasema alikuja hapa akakuta yupo hapa nyumbani.
Hivi wakati nawafungisha ndoa, wewe wakati nakufungisha ndoa uliondoka peke yako au mliondoka wote pamoja?
Tunaondoka wote.
Sasa iweje aje peke yake? Mimi sijamuona. Labda mnisaidie yuko wapi? Nyinyi ndio mnajua aliko.
Mzee tusamee. Yaani mimi nilikuja. Ila siku nilikuja sikukuta, lakini nilimkuta hapa akanifukuza.
Kwa nini alikufukuza?
Hapo.
Sababu sio mwenda wazimu. Naini.
Nahisi kwa sababu ya ugomvi wetu uliotokea, ndio maana tulipishana kidogo kauli.
Aha, mlikuwa na ugomvi. Sawa, alafu mlifanyaje ule ugomvi wenu ukaisha?
Tuligombana kwa sababu ya kugombana, yeye akaamua kurudi nyumbani, kukimbilia nyumbani. Sasa kwa na nimejua amekuja nyumbani, basi na mimi nikaja kumwangalia kisha yupo hapa, nikamwacha.
Mligombana kidogo, kaugomvi kadogo, akaondoka kidogo, akaja nyumbani kidogo, sawa?
Ndio maana yako. Je, katika ugomvi wenu una uhakika kwamba aliumia ama hakuumia? Na una muda gani tangu mmegombana akarudi nyumbani kama unavyosema wewe?
Mwezi na kitu sasa hivi baba.
Mwezi na kitu. Kwa hiyo baada ya mwezi na kitu leo ndio unakuja.
Nilikuja mara ya kwanza
Umpige mwanangu, uniumizie mwanangu, alafu baada ya mwezi unakuja nitibu mimi. Si ndio hivyo? Hivi kijana, umelelewa wewe? Hebu nikuulize swali. Nadhani mmenikuta niko na mama yenu hapa. Mama yenu ni tangu nimemuoa mpaka leo hii sijawahi kumpiga. Mwanamke apigwi. Laiti kama ningekuwa nampiga mama yenu, msingenikuta niko naye. Msingenikuta niko naye. Leo wewe nimekupa mwanangu imekuwa ngoma.
Unajua ndio maana tumekuja
Ngoja kidogo. Barikisi. Barikisi. Njoo mwanangu. Kweli kijana unakuwa mnyama kiasi hichi?
Karibu baba.
Asante sana mama. Habari za hapa?
Huku kwema? Sijui huko nyumbani utokako.
Nyumbani wazima kabisa, tujambo, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Sie tupo.
Tunapotezana kweli. Siku nyingi.
Kwa kweli siku zimekuwepo. Upo hapa hapa mjini?
Majukumu mamangu.
Tembelea wazazi napo ni mojawapo la majukumu.
Ni kweli tutakuwa tunajitahidi. Tutakuwa tunajitahidi.
Sawa baba, karibu sana.
Asante mama, mimi sio mkaaji sana. Nadhani unafahamu kile ambacho kilitokea kuhusu mimi na mke wangu, na mpaka kikasababisha mpaka leo mke wangu yuko hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Hivyo tu mama, nilikuwa nimekuja, mimi nimemsamehe mke wangu, kwa hiyo nimekuja kumchukua ili twende tukaanzishe maisha mapya mamangu.
Umemsamehe kweli babangu?
Nimemsamehe kabisa.
Kutoka moyoni?
Ndio mama.
Na nimeshukuru sana baba, asante sana. Sasa mkeo alikuwepo hapa, sijui atakuwa ametoka kidogo.
Ndio. Alikuwa hapa hapa?
Alikuwepo hapa.
Labda atakuwa hajaniona tu.
Hebu nimwangalie hapo nje.
Haya mama.
Karibu baba.
Yaani
kama mzee, tulikuwa tunakuomba.
ngoja, nimekupa mtoto ili mwende mkamlemaze. Alikuwa mzima anatembea vizuri, leo anachuchumira.
Ni kweli ni makosa yanatokea mzee wangu. Kwa hiyo wewe pia una msingi mkubwa wa kumfanya mwanao yakaisha kuliko wewe tena kuwa juu kiasi kwamba sasa unataka sijui watengane. Mzee wangu, mimi najua una busara sana.
Hapana, lengo langu sio kuwatenganisha. Njoo mwanangu. Kaa. Unaona anavyotembea?
Nimemuona vizuri.
Unajua anatibiwa na nani? Tena hasa wewe kaka wa huyu kijana, wewe ndio kumuongoza huyu. Leo unakuja umenivalia mikoti yako, sijui unaonyesha unavyojua kuvaa koti suti, eh? Mimi nimevaa nyingi sana hizo, zimo ndani humo. Eh? Sikukupa mwanangu ili mwende mkamlemaze namna hii.
Tulikuja kwa ajili ya suluhu mzee. Hayo yote yanatokea.
Mngeitaka suluhu leo mwezi na kitu tangu ametoka nyumbani sijaona mtu, na mimi nimekaa kimya. Changu mwenyewe lazima nimtibu.
Nadhani pia mtoto anajua nilikwambia pia nilikuwa nauguliwa. Kwa hiyo sikuwepo. Kwa hiyo kama ningekuwepo mapema ningekuja.
Ina maana sawa, hukuwepo.
Naam.
Huyu anaishi peke yake bila wewe, hakuna wazee, hakuna watu wazima, hata shehe aliyowafungisha nyie. Eh? Mlishindwa kulimaliza nyinyi kule mpaka unampiga unamvunja mguu huyu. Eh? Katoka muhogo juzi ndio nimemtoa muhogo hospitali. Mguu wote ulikuwa umevunjika.
Habari binti.
Salama.
Umesikia? Mume wako yuko hapa. Fanya uje nyumbani kakusamehe.
Sitaki mazoea, malizana naye. Wewe ndio ulisababisha yote hivyo, basi wewe mwenyewe ndio uyamalize, sababu uliyataka mwenyewe. Umelianzisha, limalize mwenyewe.
Binti yangu, achana nayo kwanza, njoo kwanza umsikize mume wako yupo hapa. Amekata simu. Ngoja nikutumie message. Mambo anataka kuwa mazuri hapa na unaleta ujinga wewe hapa. Toto hili si toto gani hili sio sikiaga hili.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Hivi sasa sitaki mazoea, sitaki usumbufu au?
We njoo, mume wako yuko hapa ndani. Hebu njoo mara moja msikilize. Kasha kusamee.
Sina huo muda, niko busy.
Hili toto hili jeuri kama nini?
Mtoto kaja kaletwa na boda hapa, mimi nashangaa. Mtu anapiga kelele nikasema kuna msiba. Kuangalia mwanangu mwenyewe. Alafu wewe baba, wewe baba kweli kweli huna imani. Nilikupa ngoma hii. Mama alikupiga na kitu gani kizito akakuvunja mguu huo?
Baba alinipiga na mpini wa jembe.
Yaani wewe umeniumizia mtoto wangu, unampiga na mpini kama punda, sijui ng'ombe, eh? Huyu nimepeleka hospitali umefunga sijui pilipili. Pilo pilo. Imekuwa shamba hilo unakwenda kulima. Kijana wewe umefundishwa wewe.
Yaani hasira mzee wangu, ndio maana nimejua makosa yangu.
Hasira kwa mwanangu baba. Hasira kwa mwanangu baba. Eh?
Hapana, unajua katika nilikuwa nimeshika ile mpini, baada katika hasira nilivyorusha ndio akamgonga. Sio kwa nimekusudia kumpiga kabisa.
Sasa ulikuwa umeshika mpini unalima. Ulikuwa unalima. Kwenye ugomvi ulikuwa unalima mpaka umeshika mpini. Kweli kwa akili timamu mtu anaweza kukuelewa kabisa kwamba ulikuwa umeshika mpini unapiga mguu unavunjika. Eh? Haina shida. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje baba?
Baba, mimi ambacho nilikuwa naomba haya mambo yaishe, wasameheane, warudi waendelee kuishi wote pamoja. Na ndio kitu kikubwa kilichotuleta hapa, na tunaamini kabisa wewe ni mtu ambaye ni mkubwa wetu, unaweza kutuongoza, na haya mambo naamini hayawezi kujirudia. Ameshajifunza, hata mimi nishamwambia sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana msamaha, sababu pia tumechelewa kuja, lakini kwa sababu ya hayo matatizo niliyokuambia kwamba sikuwepo.
Kwani mmenikosea mimi? Msamaha labda atatoa mwenyewe. Mama, naomba msamaha urudi kwako.
Baba, yaani mimi kurudi kwa huyu mwanaume?
Ha? Ha?
Abadan.
Umeona? Umesikia?
Nasikia nadhani ni kwa sababu ya hasira. Unajua anafanya maamuzi akiwa na hasira. Ni kweli hayo yote yanatokea. Hata wewe baba, sio kwamba ni mara ya kwanza kuona watu wanagombana, wanaenda makwao kila mtu, ni mara nyingi. Lakini kwa sababu hili limetokea, yaishe.
Unasikia kaka? Nakuita kaka kwa sababu nina hasira sana. Wewe ni mwanangu. Hata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu hakuna sehemu imeandikwa mwanamke apigwe. Mwanamke ni pambo la ndani.
Kweli.
Mwanamke hii tunasema sisi nini? Nini? Yaani ni ua la ndani, sawa? Mwanamke ni furniture, unatakiwa uilembe. Mwanamke anapigwa kwa kanga. Sina maana ya kwamba akikukosea uchukue kanga umpige nayo, hapana. Eh? Ita wazee, ita watu wazima wakae waweke sawa. Kupiga sasa unampiga na mpini wa jembe huyu. Unategemea nini? Hebu niambie, atakuwa na imani na wewe?
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Tamwambia je huyu baba.
Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba wa dhambi.
Baba vipi tena?
Oh, mama,
Mbona tena vaa viatu sasa hivi?
kuna simu nimepigiwa, nahitajika mahala, kwa hiyo nitakiwa niwahi sana mama, na nimekaa muda mrefu kweli.
Ndio. Kweli.
Hayupo?
Ah, huyu bwana mwenzio kumbe kaenda sokoni.
Ah, sawa sawa.
Sasa ungemsubiri?
Mama, tufanye hivi, nitakuja siku nyingine kuja kumchukua. Akirudi tu mwambie kwamba nilikuwa nimekuja, ajiandae muda wowote, nitamwijia, nitamfuata.
Lini tena baba?
Nitakuja tu au Anaweza akaja yeye. Si unaweza ukaja naye mama?
Vizuri wewe ungekuja kumchukua. Sawa baba.
Sawa mama, nitakuja.
Basi mimi nashukuru sana baba, karibu tena. Hapa ni nyumbani kwenu.
Hapa mama, hapa ni nyumbani, nitakuja tu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Haya.
Haya, karibu sana baba.
Haya mama.
Haya, tupo sisi.
Anyway, nisiwachoshe. Mama yenu hayupo. Ametoka kaenda sokoni. Sasa hili mimi siwezi kuliamua peke yangu. Mwanangu atabaki. Ngoja aje mama yenu, tukae na sisi tulijadili, tuangalie, alafu kisha tutawapa majibu. Nitawaita tu. Lakini kwa leo hapana, bado mwanangu anaumwa. Acha nimtibu mwenyewe. Akishapona ndo na wewe utalipa gharama zangu. Utalipa gharama zangu wewe. Pumbafu sana wewe.
Samehe baba.
Utalipa gharama zangu wewe.
Sawa, nitalipa lakini nisamehe.
Alafu unaniambia unaomba samani, samani nini?
Mzee, mimi nilikuwa nafikiria.
Moja, toka. Tokeni. Mbili. Kwanza nimewavumilia sasa, toka. Nasema nani, hebu niletee. Bado mko hapa? Mnavaa nini? Beba viatu kwanza, nimewavumilia muda mrefu, socks zinanuka. Utafikiri kuna panya kabisa. Toka nje, toka. Hebu niletee nani yangu. Hivi bado toka. Nije niwaone tena hapa. Mimi nitaua mtu mimi. Wakirudi tena hapa, waniletee sijui fito fito zao hapo, wanasema sijui vitu gani.
Acha waende tu baba.
Haya, mwanangu simama. Ela kanitengenezee chai mama eti. Mama yako naye tangu kaenda sokoni. Sijui nije nimpige kama wewe. Nije nimpige naye kama wewe eti. Mwanangu kaniandalie chai. Ila mama yako akija na yeye umwambie pamoja na kuwa nimezeeka, bado nampenda. Hii mambo ya kwenda sokoni anaenda moja kwa moja inaniuma.
Basi wewe unamsindikiza? Unamsindikiza
Nampa uhuru anapitiliza. Nenda sasa, nenda. Kaniandalie chai uniletea.
Haya.
Nitakuwa naenda toilet.
Bwana, nimeleta mchongo.
Mchongo gani huo mwamba?
Yaani huo mchongo tukiupiga kila mtu hapa atakuwa ametoka.
Mchongo gani sasa? Siweke mezani mchongo, mambo tuyafanyie kazi.
Nikuulize swali.
Ndio.
Mshahara wake shilingi ngapi?
Unauliza mshahara? Ona naye huyu. Piga kazi kwanza.
Tutafanyaje banangu kazi ambayo tujui mshahara babu?
Sikiliza, mchongo uko hivi.
Mchongo upoje sasa?
Kuna kazi moja ya kwenda kusimamia dampo.
Wapi?
Unaona yale madampo watu wako wakienda kumwaga ule uchafu hawamwagi kwenye dampo.
Sasa mwanangu, michongo gani sasa hapo sasa tupeana?
Huo mchongo tukipiga tunatoka. Tunasimamia wale wanaotupa taka ovyo ovyo. Mwanangu ule ni dili.
Kwa hiyo huo mchongo kwako umeshakufaa?
Ona naye huyu.
Mwanangu, ngoja nikwambie hizo michongo mwanangu wewe unawapelekea wehu mwanangu. Hizo michongo za wehu, yaani umenionaje mwanangu mpaka nikasimamia mchongo dapo?
Jamani, wewe kukukana wewe, yaani nyinyi ni machizi.
Nikuuliza swali.
Nyinyi ni machizi.
Nikuuliza swali.
Unajua chizi hawezi kumjua chizi mwenzie, basi wewe ndio ni chizi.
Babu
bro, huyu analeta mambo ya masiara masiara. Mimi kwanza ameshanivurugia siku mwanangu, mimi na shida na hela hapa, hapo unaniambia umeleta mchongo, kumbe mchongo wenyewe mavi tu baba.
Huo sio mchongo. Sasa wewe kama unaona huo mchongo ni wa kifara sawa? Mimi nitaenda kuupiga huo mchongo hapo mtaniona na huyu natoka kimaisha. Yaani ndio huo mchongo sasa mwanangu.
Michongo gani za kimavi hizo babu?
Hey. Hey. Sasa wewe, yaani nyie sasa sasa kumekucha,
Huo mchongo hauna maana huo mchongo.
kumekucha.
Wewe kulikoni hapo? Hadi wezi.
Ni wewe?
Hadi wezi.
Si wanakimbia hawa jamaa, kuna shida gani?
Madam, hebu mwekee.
Hao ni wezi.
Brother, what? Dada vipi? Ni kutoka hospitali?
Hapana, niko sawa.
Vipi? Kwa vipi?
Kwema.
Habari za siku.
Ah, se salama.
Hatuonani.
Tupo si tunapambana hivyo hivyo, ndo hivyo tu. Pilika pilika za hapa na pale.
Ndio, ndio.
Sema wewe ndio umeadimika kidogo, sijui kwa nini.
Ubize.
Ah. Ya ni kweli kwa mambo yako haya. Ni hararu we bize.
Unajua nakuwa bize kwa sababu tulihitilafiana na shemeji yako.
Ina maana unataka kuniambia sasa hivi shemeji uko naye?
Hayupo kabisa. Yuko kwao.
Ah. Lakini kwao umemkuta? Sasa ulishafanya uchunguzi ukakuta huko kwao kweli? Uliwasiliana naye?
Muda huu tunavyozungumza nimetoka kwa mama, lakini bahati mbaya sijamkuta. Ila naamini yupo tu kwa sababu mama alisema tu kwamba ametoka kidogo naenda sokoni.
Sawa. Unajua ndugu wote wanajua uko kwako, kwa hiyo ni muhimu sana ukajaribu kuchunguza swala kama hilo.
Sasa nitakutafuta tuongee.
Sasa hamna shida.
Hodi hapa. Wifi hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante wifi. Tutakaribia.
Karibuni ndani.
Asante wifi.
Mbona unakaa nje? Karibu ndani.
Jua kali, joto. Kae tu hapa tupumzike, tupunge upepo.
Karibu.
Asante wifi.
Za kwako.
Za kwangu nzuri.
Shikamoo mama.
Marahaba jambo.
Mguu wangu na jua kali hili. Nimekuja kwako hapa. Kilichofanya ukamfukuza hapa nyumbani huyu ni kitu gani?
Kwani wewe mpaka umetoka huko mpaka umefika hapa hujui hajakuhadisia mwanao kama nilifukuza kwa sababu gani?
Unamjua mmiliki wa hii nyumba?
Mmiliki wa nyumba si mimi.
Ni wewe? Una uhakika huo?
Mimi si ndo mke halali wa marehemu.
Kuna wakati ruhusu akili yako ifanye kazi na sio kuchukua mamlaka ambayo hayakuhusu.
Naona umeanza kunikosea adabu hivi.
Ulionikosea adabu ni wewe kumfukuza mtoto hapa. Cha kwanza na cha pili na cha mwisho iko hivi. Ulifukuza binti yako nyumbani kwao, yeye mwenyewe na umiliki wake, ili wewe ulete wanaume wako hapa ili ujitawale, si ndio? Angalia jambo la kwanza na la mwisho liko hivi. Agren,
Document.
pokea dokumenti za umiliki halali wa nyumba ya baba yako. Hapa ni nyumbani kwako. Kabla baba yako kufariki aliacha document. Kuanzia dakika hii ninavyoongea hapa, mama yako hana chochote hapa kwake, anatakiwa atoke na nguo zake peke yake. Unasikia mwanamke?
Hivi kumbe ujeuri wote wa huyu binti kumbe amerithi kutoka kwako eh?
Ndio hivyo. Agren, document ndio hizi hapa. Fanya kile unaweza kufanya kwa mama yako kuanzia dakika hii hapa.
Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, nyumbani kwangu kwa.
Unatakiwa uondoke nyumbani hapa.
Unasemaje?
Kila kitu kiko huru katika maisha. Maamuzi ya nyumba hii unayo wewe mwenyewe. Ni wakati wako sasa.
Mama, nilikwambia nitarudi. Na sasa nimerudi kivingine. Sio vile ulivyonizoea wewe. Umeninyanyasa sana. Umenifukuza, umenitukana, umeita majina yote unayojisikia wewe kuniita. Hivyo basi, wakati huu acha nijinafasi mwenyewe.
Bibi, unalo? Unalo sasa? Una siku 30 za kuwa hapa kuanzia hii leo tarehe 2. Baada ya siku 30 huu mguu wako na unyayo wako hapa tusiukute. Tena ikiwezekana upige simu kabla ya siku 30. Panda ulivyokuwa unapanda.
Wifi.
Unalo.
Kweli David kushirikiana na mwanao kuja kunifukuza hapa nyumbani kwangu?
Umesema nyumba ya kwako ya mmeo. Angekuwa anakupenda angelimwandika mwanae.
Wifi nisamee, wifi, naomba msamaha wifi, nisamee. Msinifukuze, nitaenda wapi mimi?
Ulipomfukuza Grey alienda wapi? Ulijua anakula nini? Ulijua analala wapi?
Sikujua wifi kama atafika huko hayo mambo. Wifi nisamee, naomba unisamee.
Sasa ndio ushajua mmiliki halali ndio huyu. Una siku 30 za kuwa katika nyumba hii peke yake.
Usinifanyie hivyo wifi. Usinifanyie hivyo wifi yangu, nisamee. Agrey binti yangu nisamee. Nisamee. Usinifukuze, mimi nitaenda wapi? Nitaenda kukaa nani umri huu mimi? Nisamee.
Wakati unamfukuza binti yangu hukujua anaenda wapi? Na wewe utakwenda kama alivyokuwa anaenda yeye. Ulitaka ulisi wa kaka yangu eh? Umiliki wewe kila kitu. Binti yangu, hebu amka twende tumwachie mji huu. Kwa siku 30 peke yake unamtosha.
Sifanye hivyo.
Bibi, kwa heri.
Agrey binti yangu, sifanye hivyo. Wifi nisamehe, mpe binti yako nisamehe.
Leo kwamba msamaha. Ama kweli dunia hadaa ulimwengu shujaa binti yangu.
Nisamehe, wifi, nitaenda wapi?
Utakwenda unakokujua mwenyewe. Kwa heri. Tena
Mimi ni mama yako Agrey, usifanye hivyo.
Msalaba wa dhambi.
Nitaenda wapi mimi Mungu wangu?
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule